Ni kwamba wewe naibu wetu wa rais, mkiwa na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, na kwanza tungependa kukutuma umpelekee salamu zetu na umwambie sisi bado hapa Kiambu na Thika tuko imara na tuko nyuma yake. Na Deputy President wetu, tafadhali, hizo siasa ambazo zimekuwa zikipigwa za kelele na uongo na udanganyifu, nyinyi wawili mkiwa viongozi wa hii nchi, msikubali kupotoshwa na hiyo watu, kwa vile mpango yao, strategy ya hiyo watu ni moja tu. Wanataka kutoka sasa kufikia mwaka wa 2017 nyinyi mtakuwa mnapelekwa pande hii kuna referendum, pande hii kuna sabasaba, pande hii kuna tsunami, mpaka ikifikia wakati wa uchaguzi, yale mambo ambayo tuliambia kama Jubilee kwa wananchi wetu tutafanya, hatutapata nafasi ya kufanya. Nyinyi mnajua viongozi wenzangu na wananchi, na mimi nikilewa kwetu nyumbani wazazi wangu walikuwa na mbuzi kidogo, na kuna mbuzi moja anakuanga anasumbua kila saa. Mkikaa kidogo ndio huyu anapotea pande, anaenda kuiba kwa wengine. Mkipotea pande hii ndio hii ameenda kukula chakula huko kwa shamba za wengine. Kwa Kikuyu ĩtagwo mbũri ya rwanio, na ĩragwo ya rwanio ĩkaga atĩa? Naibu wetu wa rais, nyinyi msikubali kuwa mnafuata hiyo mbuzi wakati inakimbia kule inakimbia kule, kwa vile itakuwa ni kupotosha sisi. Mkae imara, muongoze nchi ya Kenya, na mulichaguliwa na watu kwa vile wako na imani ya kwamba nyinyi mnaweza kukamilisha kazi ya wananchi na kuleta maendeleo. Mambo ya referendum hatuna haja naye, mambo ya tsunami hatuna haja naye. Sisi tuko na haja, na ningependa niwaulize hao wanahabari walioko hapa nikimalizia, tafadhali, kama kwenye library yenu wanahabari muko na picha moja tu ya Raila akiwa ameenda kwa harambee ameshika shilingi 5,000 anapeana, kesho tafadhali mweke kwa gazeti moja tu picha, ndio hii kesi ikuwe wazi, kwa vile tunaweza kuwa kila saa tunaona viongozi wetu hapa kama deputy president na rais wetu wakiwa wanatembea kila saa kushikana na sisi, na wananchi wengine tunaenda kwa siasa. Ndio watu watambulike, wajulikane ni nani mwongo na ni nani wa ukweli.